Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Min alaidin, ndugu Waislamu, tutarajia kesho insha Allahu kuingia katika sunna ya Idi, na pana mambo fulani ambayo ni sunna na ni mustahab tuyafanye katika kabla al-Idi na baada al-Idi. Kwanza pana wajib kabla al-Idi na Eid al-Fitri, tutekeleze zakatul fitr. Kisha pana mambo ambayo ya sunna na ambayo ya mustahab ni mengi sana, lakini tutataja moja baada ya moja kwa tafsilan, kwa ijmalan bighairi tafsil. Tutakapoona mwezi ni sunna tulete takbir, ni sunna tulete takbiri katika msikiti na katika majumba na katika masoko. Ni sunna tulete takbiri na tuinue sauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema walitukabbirullaha walitukmilu iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum. Pili, ni sunna kabla kwenda Idi mtu kuoga, aoge, aisafishe. Hata ikiwa mtu hataenda kusali ile Idi, lakini aoge, ni sunna kuoga. Hata mwanamke ambaye hatahudhuria ile Idi ni sunna aoge, na hata ikiwa na hedhi pia ni sunna aoge siku kama ile. Na kuipamba siku ya Idi kwa nguo mzuri, kwa manuketo, kwa ajili ya siku ya Idi. Na kula kabla ya kwenda katika sala. Kinyume ya Eid Adha unafunga mpaka utoke katika sala, lakini Idi hii ni fitri, ni sunna mustahabi, ule hata kwa tende moja au tende tatu, kisha ndio hudhurie katika sala. Na kwenda katika msala ukiwa utaenda kwa miguu ni ubora zaidi, na ukipanda kipando si ubaya. Na miongoni mwa sunna ni kwenda kwa njia fulani na kuregea kwa njia nyingine, ili kwa sababu siku ile pana malaika wanawasalimia watu, upate kusalimiana na malaika upande wote, upande wa huku na huku. Njia ile uliendea basi usiregee kwa njia ile, regea kwa njia nyingine. Na ikiwa Idi mtasali katika msikiti, kwa hiyo ukiingia katika msikiti ni sunna ulete tahiyatul masjidi. Na baada ya sala ni sunna tukae tusikilize khutba, tusitoke haraka haraka. Siku hizi pana ugonjwa, baada ya sala watu toka tu tusikilize khutba, kwa sababu pana irshadi tutapata katika ile khutba ambayo kwamba iliyoko. Na baada ya hapo, baada ya kusaliwa, sasa ni sunna ziyaratul ahli, kwenda kuzuru watu, mashangazi, manyanya, watoto, marafiki, watembelee. Na kutoa sadaka hasatan kwa wanawake ni sunna siku ya Idi, wawe watatoa sadaka. Insha Allahu. Ndugu Waislamu, sunna kama hizi itakana tuzihifadhi na tuzitekeleze itakapokuwa kesho ni siku ya Idi. Na hii ni takbiri niloieleza kwa Idi hii ni Eidul Fitri, itakuwa ni kuanzia kuonekana mwezi siku ile magharibi. Tukiona mwezi tutaleta takbiri, na baada ya sala magharibi tutaleta takbiri, na baada ya sala isha tutaleta takbiri, na baada ya sala ya alfajiri tutaleta takbiri, na mpaka imamu akisimama kusalisha, hapo takbiri yetu tutakuwa tumeshakata. Ndio basi, tofauti na Eidul Adha. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.